Sana wewe binafsi kwa ushirikiano mkubwa ambao umeutoa kwetu sisi Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni toka zoezi hili la ujenzi wa madarasa ya Uviko yapatao 146 uanze ndani ya Manispaa ya Kinondoni. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hukulala, ulitembea maeneo yote ambapo madarasa yalikuwa yakijengwa ukishirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ambayo katibu wake ni dasi wetu. Ulinishirikisha pale ambapo uliona kuna shida na kutaka mimi kama meya kwa kushirikiana na wenzangu tuweze kuingilia kuhakikisha changamoto inaondoka na tunakamilisha ujenzi wa madarasa kama ilivyokuwa inatakiwa. Leo ninafurahi kutamka mbele yako kwamba ujenzi wa madarasa 146 umekamilika. Kazi uliotutaka tuisimamie chini ya usimamizi wako tumeitenda kwa vitendo. Nimshukuru mkurugenzi kaimu kwa kazi nzuri ya utendaji aliyoifanya akishirikiana na watendaji wenzie.
Makofi mengi sana.
Kipekee niseme kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kaimu mkurugenzi huyu amenipa faraja kubwa sana. Ni tofauti na nilivyokuwa nategemea. Nilikuwa kwenye hofu, lakini alifanya kazi usiku na mchana, alikimbiza kazi, hakusita, hakubabaika mpaka tumefika hapa tulipofika. Lakini niwashukuru pia walimu wakuu. Tunatambua walimu wakuu jukumu lao ni kufundisha, ni kusimamia taaluma, lakini wamesimamia ujenzi wa madarasa katika maeneo mengi na wamesimamia kwa kiwango kikubwa cha uaminifu na uadilifu mkubwa. Wamejibana na kuhakikisha madarasa yanakamilika na maeneo mengine chenji imebaki. Nani kama walimu wakuu?
Hakuna. Makofi kwa walimu wakuu.
Hongereni sana. Basi kwa kuwa leo tuna tukio la kukabidhi, ili mchakato sasa wa kuyafanya madarasa haya yaweze kupokea wanafunzi zaidi ya 10,000 kuanzia tarehe 17 mwezi huu uanze, mimi nisiseme mengi. Najua tutapokea taarifa kutoka kwa kaimu mkurugenzi na baadaye utapata nafasi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ya kusema lile la moyoni ambalo unalo, lakini nikuombe usisite kuendelea kutupa ushirikiano, kuendelea kutusimamia, na mimi naendelea kusisitiza Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni na ofisi ya mkuu wa wilaya ni uji na mgonjwa. Tutaendelea kufanya kazi bega kwa bega, na moja ya eneo ambalo limeonyesha mafanikio makubwa ya ushirikiano na mafanikio yameonekana ni hili la ujenzi wa madarasa 146.
Mimi kama mwenyekiti wa wilaya hii na kamati yangu ya siasa tumeridhika 100% na majengo haya 146 ambayo tuliyatembelea na hapa pia tulifika. Nilikuwa diwani hapa, mkuu wa wilaya kama ulivyosema. Kwa hiyo siku ile nilikatishia nikasema tupite na pale tuangalie. Sije kaa naangalia kwingine alafu kwangu kwenyewe. Kwa hivyo madarasa haya leo mgeni rasmi unayakabidhi. Mimi ni waombe walimu, madarasa haya mnakabidhiwa ni madarasa ya standard ya hali ya juu, muyatunze. Hizi ni fedha za maendeleo. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amepata fedha hizi na yeye akasema ziende kwa watoto ili zijengwe mashule. Niwaombe wazazi pia, Hata baki hata mtoto mmoja, watoto wote wataingia form 1 kutoka wilaya ya Kinondoni. Kwa hivyo mimi kama mwenyekiti wa wilaya hii wa Chama cha Mapinduzi sina maneno mengi sana. Mimi niseme tu shukurani. Nachoomba wilaya ya Kinondoni, kitu ambacho tumekisimamia ni mambo mawili makubwa: mahusiano yetu, umoja wetu na mshikamano wetu, na nidhamu tuliyoiweka ambayo kama alivyosema mkuu wa wilaya, kesho ndo mwisho, lakini leo tumekabidhi madarasa. Hongereni sana. Mimi naomba tuendelee na ushirikiano huu kwa wilaya yetu ya Kinondoni ambayo sasa imekuwa na sifa kubwa ya maendeleo. Na kama alivyosema Mstahiki Meya, kila linapomalizika jambo litakuja lingine. Tujipange, chochote kinachokuja tuendelee na ushirikiano na tukifanye kwa uwezo wa hali ya juu.